Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Fahyma. Baada ya Fahyma bwana kuwa ameposti picha zake safi katika muonekano mzuri, amependeza. Ilikuwa ni siku ile ya usiku wa Don Fumbwe pamoja na Juju pale Mlimani City, harusi yao ilikuwa imependeza kweli kweli. Sasa Fahyma pamoja na RAYVANNY tunafahamu walikuwa ni miongoni mwa watu walioweza kufika pale, na leo hii Fahyma ameweza kuposti hapo picha zake katika muonekano mzuri. Kuna shabiki hapa amemwambia kwamba Fahyma, ni kweli unajua kuvaa umependeza, lakini nguo zako unazokuwa unazivaa haziendani na matukio. Kwenye ubatizo unaenda na gauni kama la harusini, kwenye harusi unaenda na gauni kama la kibao kata. Kwa hiyo ni kweli unapendeza, lakini jaribu kuwa unavaa nguo ambazo zinaendana na matukio fulani. Lakini Fahyma alikuja na kumkataa na kumwambia kumbuka unaongea hapa na mtu mwenye tuzo ya the best dressed lady. Kwa hiyo maana yake unapokuwa unazungumza na mimi zungumza kwa akili, hujui lolote katika fashion. Watu wakamwambia ni kweli Fahyma, unachoambiwa na huyu shabiki uko sahihi kabisa kwamba unapendeza sawa, lakini jaribu kuvaa kutokana na matukio. Huyu akaja akasema nyota huna, yani huna kabisa, na hapo unatumia baba. Anasema ila ili uongelewe. Kwa ufupi unaongelewa kwa kupitia Paula, ila una nuksi zimekujaa kila kona. Unaona bwana, hapo ukaja huyu anasema kwamba na hapo unatumia baba, sijui maana gani. Huyu akaja akasema sasa Paula aongelewe kwa kipi haswa? Anasema kwamba hivi ni kitu gani ambacho hata anakifanya ili watu waweze kumwongelea? Kwa nini nyie watu mnakaa mnamhusisha mtu kwenye sehemu ambazo hahusiki? Mnafaa kutumia huu muda kwa peji ya Paula kumsifia huko na si kwenye peji ya Fahyma. Huyu akaja akasema kwani ulishindwa kupita kimya kimya? Huyu akaja akasema wewe mbona hukupita huko kimya kimya? Unasema huwa nakuona karibu kila posti ya Fahyma. Kazi yako ni kuchamba tu. Anasema kwamba alafu urudi usirudi. Anasema kwamba kuni address Google, sijui maana gani wewe naye. Huyu akaja akasema sasa hapo ukienda chooni na kuwaje kuvua mama? Wanamuuliza kwamba Fahyma ukienda chooni na kuwaje? Kwa sababu kwamba chooni akafanye nini? Alishakojoa tangu nyumbani. Yakaja akasema wewe na kwamba wewe na mavinywaji waliokuwa wanakunywa hapo harusini mkojo lazima mama. Yakaja akasema tunavaa Pampers za wakubwa siku hizi, hatuendi kukojoa, ni kujikojolea tu. Yakaja akasema unakuwa umevaa Pampers. Yakaja akasema kwamba do akijibana kwamba atajibana mpaka atakaporudi nyumbani, kazi ipo. So hapo watu wanamuuliza Fahyma kwamba bwana akibanwa kwenda kujisaidia inakuwaje katika harakati za kulivua. Huyu akaja Mashalava akaja akasema umenoga sana Fahyma. Fahyma akaja akamwambia thank you my we. Huyu akaja akasema kwamba nikikumbuka Diva natamani sherehe ingepangwa tarehe nyingine tena. Kwamba nikikumbuka Diva natamani sherehe ingepangwa tarehe nyingine tena. Sijui Diva alifanyaje. Na huyu akaja akasema naumia sana ise, kwa sababu kwamba labda kama hakujipanga maskini. So hapa okay, Diva inavyoonekana ni kwamba hakupendeza. Akaja akasema Wasafi wasijue ratiba kweli. Anasema kwamba hawajawahi kupendezaga tu, kwamba hajawahi kupendezaga tu shoga yangu yule. Akaja akasema kwamba wangepanga tarehe nyingine tuone atakuja na wig gani, ataulamba au hataulamba. Anasema kwamba kiukweli ile pinki alichekesha sana ilivyokuwa imepauka. Akaja akasema ngoja ninyamaze tu asije akaniblock Diva zamani. Akaja akasema jana angeachia comment angeblock watu wengi sana. Yakaja akasema upewe maua yako wifi yangu kipenzi, ulijua kupendeza mno. Fahyma akaja akamwambia bye we, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba leo shepu umetoa wapi wakati kila day unajibinwaga binwaga wewe halipo. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi ndo hiyo hiyo, tafuta kazi nyingine bwana. Kwa sababu kwamba wacha kujitekenya mbwa wewe. Anasema kwamba hizo ni wivu tu zinakusumbua.
Yakaja akasema kinguo fulani hivi cha hovyo sana. Kwa sababu kwamba nani anataka siri ya kuondoa pimples, black spots, stretch mark kwa wiki 2 tu without using chemicals. Okay, sawa. Yakaja akasema siku hizi nchi itaruhusu wanawake watembee uchi. Anasema kwamba okay, anasema siku hii nchi itaruhusu wanawake watembee uchi. Wanawake wengi sana watachinja na kusherehekea kweli kweli. Unaona bwana kwamba wanawake wengi watachinja sana wanyama na kusherehekea kwa kuweza kuruhusiwa kutembea uchi. Do. Yakaja akasema kwamba na unajua kung'ang'ania kwelikweli na ubaba na ubebi. Anasema kwamba usishindane na watoto jamani, shangazi. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, mbona huku sugu hazipo jamani Fahyma. Huyo akaja akasema kwamba ni hayo yote ni kwamba ni hayo yote ni kuturidhisha tu kuwa wewe ni mrembo. Anasema hayo yote ya nini sasa Fahyma? So hapa anasema kwamba hayo yote Fahyma anayafanya ni katika harakati za kuwaonesha mashabiki zake kuwa yeye ni mrembo. Kwa sababu kwamba hii nguo ingelikuwa ndefu kuna vidudu vingekuja kusema ni kigodoro, ila hapo umewafunga vimidomo vyao. Anasema Fahyma kawaweza kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba my sister, Fahyma akaja akamwekea emoji ya moto kwa sababu kwamba hebu mfate Wema Sepetu atakusaidia kitu Fahyma. Mfate Wema Sepetu atakusaidia kitu Fahyma. Yakaja akasema pisi halali kabisa kijana wa Kinyakyusa Raymond Mwakyusa. Yakaja akasema so beautiful mama Energy, eti mama Energy, mama J Dan. Yakaja akasema kwamba hunaga kazi mbovu. Anasema kwamba ukialikwa unaalikika. Fahyma akaja akaweka emoji ya love na moto. Yakaja akasema pia kwamba du, kama wewe unajijua upo romantic kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi, naomba follow page yangu. Kwa sababu kwamba mwanadada nimpendaye mie.